Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Baba Levo hapa. Tunafahamu siku ya jana tuliweza kupata msiba wa kitaifa, kuondokewa na watu 19 ambao waweza kupata ajali ya ndege huko Bukoba. Sasa taarifa zilianza kusambaa kwa kasi sana, wakidai kwamba pia Baba Levo alikuwemo, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye safari hiyo. Lakini Baba Levo alipanda ndege ya aina hiyo Precious, lakini alikuwa akitokea Zanzibar kuja Dar es Salaam, lakini hapa amepata ajali huko Bukoba. Sasa baada ya kuwa taarifa imetokea kwamba kuna ajali imetokea ndege hivyo na baadhi ya watu wamepoteza maisha, taarifa zinaanza kusambaa kwamba Baba Levo pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupoteza maisha. Baba Levo amekuja kuchukua ule ujumbe wa kwamba na zile RIP Baba Levo, anakuja kusema kwamba Bongo Movie ndio ameanza kutengeneza story hizi wakimwombea apoteze maisha, kwa sababu tunafahamu sasa hivi kidogo kuna vitu ambavyo haviko sawa kati ya Baba Levo na Bongo Movie, kwamba aliwaambia wao ni manyumbu, vitu kama hivyo. Kwa Baba Levo anaamini aliotengeneza hiki basi atakuwa ni watu wa Bongo Movie wanamwombea aweze kufa aondoke duniani kwa sababu anawasema vibaya. Sasa Baba Levo kupitia kurasa yake wa Instagram ameweza kuchukua ile video, ni video ambayo ya ajali, lakini kuna video ambayo ikimuonyesha akiwa airport na ndege ambayo inaonekana hapo ni Precious Air, ambayo mojawapo ni ile ambayo imepata ajali huko Bukoba.
Wanapandaga boti la usiku, wanapandaga jahazi.
Nakaja kwa ndio kusema kwamba ukiangalia hapo kwa juu imeandikwa rest in peace Baba Levo, alafu kuna emoji ya mtu analia na upendo umevunjika, upendo umekwisha. Baba Levo akasema kwamba Bongo Movie naomba tuheshimiane, Bongo Movie naomba tuheshimiane, alafu akafyonza. Wewe hapa hajasema kwamba we jamaa uko hai kweli, maana upo kwenye ndege hiyo ambayo imepata ajali. Jamani, ndege ni nyingi, sio moja tu kwamba inapiga ruti za Bukoba, si Mwanza, Mwanza Dar es Salaam, Dar es Salaam Zanzibar, ndege hiyo moja hapana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Baba Levo yupo hai na yeye kaposti kwenye page yake ya Instagram, japokuwa kuna watu ambao wameshazipitisha kwamba mzee baba naye katangulia mbele za haki, yeye yupo, Baba Levo yupo. Ndio maana akaposti hapo kuaminisha mashabiki zake kwamba mimi nipo hai na wanaoniombea nife ni Bongo Movie na sifi leo. Wasikwambie jamaa ni hatari sana. Sema naweza ku-DM nihakikishe kama kweli uko hai. Huyu hapa anasema ni ku-DM nihakikishe kama kweli upo hai. Wanasema kwamba tuache dharau, leo mitumbwi imevuta ndege. Wanasema ingia live marehemu ili tuamini kama kweli haujafa. Wanasema too much talking zero action. Haya bana, lakini kama upo hai tunakushukuru sana. So kwamba next to worst, tungekuwa aggressive tungeokoa maisha ya watu wengi. Ukinaona hapo analalamika. Wanasema mfano sasa hivi ndo linalitoka tamko kila mtu aende kwa mpenzi wake haraka sana. Je, wakwako utamkuta au utakuta utani huu. Mwingine anasema kwamba bro, kuna Mungu mbinguni anakuona na hizi tactics zako za kijinga. Anasema ndo Baba Levo amekufa sasa itakuwaje? Mimi simuelewagi Mwijaku. Bila Baba Levo kuwepo Kilandage, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, akupunguzia adhabu za kaburi Baba Levo. Kumbe tayari umeshaaga. Jamani, huu ni utani. Kwa Baba Levo yupo na yeye mwenyewe anathibitisha yupo, lakini anaamini kwamba waliofanya hivyo ni Bongo Movie kwa sababu wanamchukia, wanaona kwamba wanamwombea aweze kuondoka duniani kwa sababu wanafuatilia sana maisha yao. Wanasema kwamba walifikiri upo kwenye ndege hiyo, ndio maana wakasema rest in peace Baba Levo. Wanasema kwamba yani wewe ni baba wewe ni baba la kipuzi kipuzi tu. Yaani watu tumepata maumivu makubwa sana alafu unaleta jokes kwenye msiba. Baba Levo unazingua sana. Wanasema jamani jamani, nimecheka sana. Kumbe Baba Levo naye ulipanda ndege hiyo, lakini hukuwa na safari ya Bukoba. Yeye hakuwa kwenye safari ya Bukoba, alikuwa kwenye safari nyingine kabisa, inatokea Zanzibar kwenda Dar es Salaam, akapanda ndege hiyo. Kwa Hiyo wale wote ambao wanasema Baba Levo alikuwemo, hapana, hakuwemo. Lakini tunawapeni pole familia zote ambazo zimefikwa na msiba, kwa sababu ni jambo kubwa sana, jambo la kuumiza, la kusikitisha pia. Nasema modo wetu kirahisi hivyo Baba Levo ufe kirahisi hivyo jamani, hapana. Huyu anasema kwamba Baba Levo, we jamaa mbona mpumbavu sana hivi? Jambo la kitaifa, majonzi yameingia kwenye mioyo ya Watanzania, wewe unafanya masiara. Sijawahi ona nchi yenye upole kama hii nchi zingine. Wewe sasa hivi upo ndani, akili zikuingie vizuri. Kama waziri mkuu Baraza la Sanaa Tanzania, huyu mtu aonywe, ifike mahala aache ujinga. Yeye Baba Levo anaweza kawa hana kosa, kwa sababu huenda yeye pia ameziona hizi taarifa sehemu kwamba Baba Levo pia alikuwemo, kwa sababu aliposti video ambayo yupo kwenye kampuni ya ndege hiyo. Kwao walipoona kwamba imepata ajali wakaamini naye Baba Levo alikuwepo, ikabidi arudi sasa kuambia mimi sikuwepo na mnafanya hivi ni wachonganishi, mimi sijafa. Unajua? Huyu anasema kwamba TikTok washafungua kitabu cha mchango wa Baba Levo. Wanasema kwamba njoo uone walichomfanyia kipenzi chako Baba Levo, kumbe ameshakufa zamani, hata kusema msemi. Wanasema kwamba vita umeipigana vyema mzee baba, rest in peace. Wanasema kwamba rest in peace Mwambwamwe, tulikupenda sana ila Mungu akupenda zaidi Baba Levo. Hawa Tanzania wana mambo sana. Wanasema enda live mjomba, tuamini kama kweli ni wewe, maana taarifa zinasambaa sana kwamba umevuta. Kwa hiyo unatubishia kuwa hujafa Baba Levo, unatulazimisha tuamini hujafa kati tunajua kabisa haupo duniani. Wanasema kwamba na upumzike kwa amani. Sasa Baba Levo kifa usiwe mbishi, kubali basi jamani umekufa. Duma wewe sio wa kumfanyia hivi Baba Levo. Baba Levo hajafa bana, yupo hai. Mbona tuaminisha amekufa mzee baba wakati yupo? Huyu mwingine anasema kwamba imebidi ninunue bando confirm kama kweli haujafa. Unasema kwamba kuda deki bongo nyoso aise. Anasema du, mimi sijapenda masiala ya kifo, lakini sio poa jamani. Watakufanyaje hivyo Baba Levo? Unasema kwamba pole sana, pole sana mwamba. Unasema kwamba we ni dishi lako limeyumba tu. Msiba mkubwa wa kitaifa lakini bado unaleta masiara. Hapana. Washenzi hawa wanapenda kuzika watu wakiwa hai. Lakini ndo hivyo. Babake nikazani umededi kweli jamani. Pole sana ise, lakini hapo wanakutakia maisha marefu. Ukiona watu wanakuambia kifo basi ujue wanakuambia pia uweze kuishi muda mrefu sana. Unasema kwamba msilete utani kwenye matukio ya serious. Hizo ni roho za watu zimetoweka. Kuna watu wamepata pigo kubwa ajali hiyo, lakini bado mnaleta masiara jamani. Hebu acheni basi. Huyu mwingine anasema kwamba aise, bongo kweli mambo ni hatari. Ila hamna shida, sisi yetu macho. Wanasema babake na Levo acha uoga, kwani kufa shingapi? Kwani kufa shingapi? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kutoka kwenye page ya Instagram ya Baba Levo, baada ya watu kuwa wamepost na kusema kwamba Baba Levo miongoni mwa watu walikuwa wamepanda ile ndege ambayo imepata ajali siku ya jana na amepoteza uhai, lakini akaja kuconfirm kwamba jamani, haiko hivyo, wanaosema hivyo ni waongo, mimi niko salama salimini, sina shida yoyote wala sijakufa, nipo hai. Sio na maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment. Mimi naitwa Kelly. Thank you.